Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, kwa siku ya leo nakusogezea taarifa ambayo inahusiana na mshambuliaji wa Simba ambapo ameweza kuomba namba ndani ya klabu ya Young Africans, wakati taarifa nyingine ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga ndani ya kikosi hicho. Hapa namzungumzia Jonas Mkude ambapo dili lake la kutua ndani ya TP Mazembe huenda likakamilika hivi karibuni. Basi ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kukutana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimchezo, kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Shukran sana kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia channel hii ya Sport Leo, cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya kilama cha kengele na unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine mimi na oza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na mchezaji ambaye kwa upande wake ameweza kuomba nafasi katika klabu hii ya Young Africans, ambapo mshambuliaji wa zamani wa Simba Mrundi Laudit Mavugo ameibuka na kusema anatamani kuona anarejea kuchezea timu kubwa tena nchini ikiwemo klabu ya Yanga, kwani lengo lake ni kutaka kudhibitisha ubora wake. Mavugo ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Napsa Stars ya Zambia, ambapo katika msimu uliopita alifanikiwa kuibuka mfungaji bora licha ya kucheza Simba kwa msimu miwili, lakini hakufanikiwa kuonyesha ubora wake kwenye eneo la ufungaji. Mavugo amesema kuwa kwa upande wake yeye Tanzania ni nyumbani na anatamani kuona akirudi kuchezea klabu kubwa ikiwemo klabu ya Yanga ili kudhibitisha pale ambapo alikosea. Nikimnukuu alisema kwamba swala la kurudi kuchezea Tanzania bado lipo kichwani mwangu kwa sababu huko kwangu ni nyumbani. Ikitokea nafasi ya kucheza tena kwenye timu kubwa, naamini itakuwa ni kitu kikubwa ambacho kila mmoja ataona yupi ni Mavugo. Unajua timu kubwa kwa Tanzania zinajulikana kama vile Yanga au Azam. Nadhani itakuwa sawa kwangu kuweza kudhibitisha kile ambacho kilionekana kuwa kipo tofauti wakati nachezea Simba. Sasa kama ikitokea ofa nitakubali kuja hata kama ni Yanga, alimaliza kwa kusema mchezaji huyo ambaye ni Laudit Mavugo kuhusiana na taarifa yake kwamba ikitokea timu kubwa yote hapa Tanzania inahitaji saini yake, huenda akatua ndani ya klabu hiyo ikiwemo klabu ya Young Africans. Tukiachana na taarifa hiyo ambayo inahusiana na mshambuliaji huyo, tuhamie taarifa nyingine ambayo inahusiana na kiungo wa kati wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Jonas Mkude, ambapo kiungo huyu mkabaji ndani ya klabu ya Simba ni miongoni mwa wazao wenye vipaji ambao kwa sasa inaelezwa kuwa yupo kwenye hesabu za kutua ndani ya klabu ya TP Mazembe, mabingwa kutoka pale maeneo ya Kongo. Sababu kubwa ya TP Mazembe ya Kongo kuanza kumfuatilia nyota huyo ni uwezo wake makini ambao haujawahi kuchuja kila anapopata nafasi ndani ya uwanja. Uongozi wa Simba umebariki ishu yake ya kuibukia Kongo iwapo taratibu utafuatwa, kwa kuwa wanaamini kuwa mpira ni biashara. Ofisi habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Haji Manara amesema kuwa hakuna mtu anaweza kumzuia mchezaji kuondoka ndani ya timu kwa sasa. Mpira ni biashara, hivyo kama hao watu wa Kongo wanataka saini kama ambavyo inaelezwa, basi waje mezani. Msimu huu wa 2019 2020 Mkude amehusika kwenye mabao 4 ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya pointi 71 kwa michezo 28 mpaka sasa, kwa hiyo wameweza kubakiza michezo 10, lakini wana idadi kubwa ya mabao hadi sasa wameweza kufunga mabao 63, lakini ligi imeweza kusimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hiyo uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanidondoshia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitasoma ujumbe wako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambao uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe then unabofya alama cha kengele na unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Na hii ni Sport Leo, bye bye.